Hii ni MTV1 Online inayokutangazia toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kupitia mitandao mbalimbali ikiwemo Facebook na YouTube. Leo ni Ijumaa tarehe 19 Septemba 2025. Jina langu Dr. Binitambwe Mkandiro Walimete, nitakaye kuletea matangazo ya leo kutoka Goma, Kivu Kaskazini. Taarifa kuu siku ya leo: mashambulizi ya mabomu yameripotiwa tangu saa 11 asubuhi Ijumaa ya tarehe 19 Septemba 25 yakilenga ngome za harakati ya AFC M23 katika vijiji vya Bibwe, Nyenge, Hembe na maeneo jirani katika wilaya ya Masisi. Mashirika ya kiraia yaomba viongozi wa Kinshasa na Umoja wa Mataifa kuyapea kipaumbele mauaji ya wilayani Beni na Lubero. Ni hayo kwa siku ya leo, na karibu msikilizaji wa MTV1 News. Moja kwa moja taarifa zetu za anzia mjini Beni. Mbiliki mmoja auawa katika kijiji cha Mbutaba mjini Beni na wengine wawili kubebwa porini na watu wanaozaniwa kuwa ADF, kama anavyozungumza Sami Maunga, mmoja ya wakazi mjini Beni tuliyozungumza naye.
Ndiyo, adui ADF aliweza kujipenyeza kwenye maeneo ya Kivu Kuu Kaskazini, ndani ya wilaya ya Beni na huko Ituri ngambo ya wilaya ya Beni, yani kwenye kitongoji Mbutaba, adui aliingia usiku wa jana na mtu mmoja akiwa mama Bilikimu aliweza kuuawa na nyumba zisizopungua 6 ziliunguzwa na wale wajambazi wa ADF. Yale yote yalifanyika usiku wa jana na inatokea wakati upande wa magharibi wa mji wa Oicha, ikiwa mji mkuu wa wilaya ya Beni, umeweza kupigwa na shambulizi kadhaa za ADF ambao wanaingilia watu, wanapora mali za watu, wanachoma nyumba za wakaaji, kitu ambacho kinahuzunisha sisi kama shirika la raia huku kwenye maeneo ya Kivu Kaskazini, yani kwenye wilaya ya Beni na ya Lubero. Na huku tunaendelea tukitoa mwito kwa government waweze kufanya operation za kumfyeka adui ADF ambaye leo ameweza kujitapanya kwenye mtaa wa Beni na Irumu na Lubero. Na ngambo ya Irumu huko kwenye kijiji Idou, kilomita karibu zisizopungua 40 kutoka mji mkuu wa wilaya Beni Oicha, ni watu watatu ambao waliuawa katika shambulizi ya ADF usiku wa jana, na ni hali ya machozi ambayo imeendelea kuripotiwa ndani ya mitaa ya Irumu na Beni na Lubero. Ndio huko ni hali ya machozi kwenye nyuso ya raia kwenye mashariki mwa DRC. Ndio tunatolea government iweze kuandaa operation kubwa, yani operation ambayo itahakikisha kuonesha ya kwamba wanampiga adui na kumfuatilia kwenye msitu ya magharibi ya mji wa Beni hata na mashariki ambamo aliweza kukaa siku zilizopita. Kupitia operation zinazofanyika waliweza kumkimbiza na amekimbia ngambo za magharibi. Ndio maafa yanaendelea kuripotiwa Kivu Kaskazini, yani kwa ngambo ya Lubero na ngambo ya mtaa wa Beni.
Hata hivyo, huko mkoani Ituri watu wawili wauawa kijijini Idou katika barabara nambari 4 kati ya Komanda na Luna, ni katika tabaka la Banda Vilemba katika usultani wa Walese Vonkutu wilayani Irumu. Mashirika ya kiraia yaomba viongozi wa Kinshasa na Umoja wa Mataifa kuyapea kipaumbele mauaji mjini Beni.
Shirika la raia la muji wa Beni lina kondane mauaji ambayo iko inafanyika katika miji yetu mbalimbali.
Kuanja Manguredjipa kufika Oicha na penginepo. Na usiku wa leo katika mji wa Beni, kata ya Matembo, adui ADF ameingia na ameua mtu mmoja na watu wengi wamebebwa na nyumba zimeunguzwa. Sisi kama shirika raia hatuwezi kuelewa namna gani mahali kunapatikana askari jeshi, mahali kunapatikana polisi na viongozi wengine wa usalama, mambo kama na haya kuendelea kufanyika na wiko huko. Ndio maana tunawaza ni lazima tena ni muhimu sana na inapasha fanyika haraka iwezekanavyo kuweza kuforme wakaaji ili waweze kuweza kuwa na pigana na hao maadui wakati wanaweza ingia katika miji yao mbalimbali, na jeshi inaweza kufika na wameweza nao kujipigania, kwa sababu haiwezekani kuendelea kuuawa hivi kama nyama, na ijapokuwa tuna akili timamu, tunaweza nasi kuwa forme na tunaweza kutumika bega kwa bega na jeshi la kwetu. Mahali pengine imefanyika, tusijue namna gani tunaendelea kuuawa hivyo. Ndio maana tunatoa pole zetu za rambirambi kwa jamaa yote ambazo zimeweza kupoteza wapendwa na mali yao kuporwa na hao wahuni ambao wametuua siku za kutosha. Na si sasa pembeni ya serikali ya kwetu tunaweza kuangalia namna gani kupigana na hao maadui wa ADF.
Tukisalia na habari za mjini Beni, watu kadhaa wauawa na waasi wa ADF siku ya Alhamisi Septemba 18 huku Kaubeli ndani ya msitu ya magharibi mwa Mangboko na Mbau katika sekta ya Beni Mbau. Mashambulizi ya mabomu yameripotiwa tangu saa 11 asubuhi Ijumaa tarehe 19 Septemba mwaka wa 2025 yakilenga ngome za harakati ya AFC M23 katika vijiji vya Bibwe, Nyenge, Hembe na maeneo jirani katika wilaya ya Masisi. Taarifa hii imethibitishwa na harakati hiyo kupitia msemaji wao Lawrence Kanyuka ambaye ameeleza kuwa ni majeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC walioyafanya mashambulio hayo. Kwa mujibu wa AFC M23, matokeo hayo ni kwamba raia wengi wamepoteza maisha na kumekuwa na wimbi kubwa la watu wanaokimbilia maeneo yanayodhibitiwa na usalama. Hakuna taarifa yoyote iliyotolewa kuhusu upande wa kijeshi. Tutawaletea taarifa zaidi katika matangazo yetu ya usoni. Huduma za ardhi na hati za viwanja za AFC M23 katika kata ya Karisimbi mjini Goma zimetoa ufafanuzi juu ya viwango vya malipo vinavyohusu viwanja. Akizungumza Alhamisi 18 Septemba na mkazi mmoja wa eneo hilo, kiongozi wa sekta hiyo Dani Muderwa alibainisha kuwa kupata cheti cha kiwanja kinagharimu dola za Kimarekani 815 zikiongezwa na dola 500 kama ajili ya upimaji. Aidha, alieleza kuwa mkataba wa kiwanja umewekwa kwa dola 415 pamoja na dola 50 za upimaji na unakuwa na muda wa uhalali wa miaka 3. Ni kutoka hapo ndipo muda umetusalimu kwa mkono, msikilizaji na mtazamaji wa MTV1. Jina langu Dr. Binitambwe Mkandiro Walimete, nilikuwa nikutangazia toka Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu Kaskazini. Tukutanane mara tena panapo na majaliwa.